Wa mazishi ya mama kiongozi wa chama cha ANC Bwana Musalia Mudavadi. Viongozi wa shirika hilo wameelezea kuunga mkono juhudi za BBI wakisema kuwa ndio njia ya pekee mwafaka kuunganisha Wakenya.
Lia mkazo maneno ya ukweli tena ya kupendeza mno ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mchapakazi ambaye anataka kila Mkenya kiti kirotate, kila Mkenya apate nafasi ya kuwa rais. Twaunga maneno haya ya rais kwa dhati kabisa, na huu si ukabila, ni ukweli, na ndilo jambo pekee ambalo limefanya Wakenya kila uchaguzi wanapigana, kwa sababu kiti ni Rift Valley, Central, Central Rift Valley. Hili ni jambo limefanya Wakenya kupigana kila uchaguzi. Na labda nifafanue maneno ya rais ya ukweli. Sasa kosa liko wapi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema enough is enough, wacha jamii nyingine nayo itawale? Liko wapi kosa la Uhuru jamani? Hapa kuna makosa hapa?
Hamna, hakuna.
Ni ukabila huu? Rais Uhuru Kenyatta hajawa mkabila, na ambalo analisema si ukabila, ni BBI inafanya kazi namna hii, kwamba tunaita inclusivity. BBI inaleta inclusivity, kwamba kila kabila ina haki sawa ya kupata nafasi ya kutawala Kenya, si Kalenjin, Kikuyu, Central Rift Valley. Rais Uhuru Kenyatta tukupongeza kwa hilo na tunakwambia mzee, keep it up, we support you for that. Na wale ambao hawataki ukweli huu ambao Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ameutamka juzi kwa mazishi, watafute nchi nyingine wakaishi, watu waje Kenya yetu. BBI imeleta inclusivity, na hii ndio inclusivity ya kweli. Hata pwani hapo mimi naweza kuwa president, Kingi yaweza, na wengineo wengi, unaweza kina Joho wako wengi hapa watakuwa president.
Tunamshukuru Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kutoa matamshi ya ukweli. Huu ni ukweli mtupu, kwa sababu hata wenzetu kule Amerika walimtoa mtoto kutoka Kenya ndio akawa rais kule. Kwa nini sisi hapa hatufikirii jambo kama hilo? Rais ni mkweli, na kusema kweli, kule alhaqu walau kana murra, amesema jambo la wazi kabisa. Tumechoka na tabia ya mimi ndio niwe rais, mimi ndio niwe rais. Kwa nini lazima nini? Hii lazima uwe rais wewe. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono matamshi ya rais, na musimtukane, mukome kumtukana rais wetu.
Wakenya wengi walikuwa wanatarajia maono kama hayo, lakini walikuwa hawajui kwamba kutakuja jina la BBI. Lakini yale ambayo Wakenya mlikuwa mkiyataka ndio haya ambayo yamekuja na BBI. Yaani kiti cha urais kiweze kuzunguka Kenya mzima, umakamu wa rais uweze kuzunguka Kenya mzima, na ikiwa kutakuwa na waziri mkuu, waziri mkuu pia utazunguka kwa Kenya nzima. Chonyi, Mgiriama, Mrabai, nani nani, wote watakuwa na wanazungukiwa ni hiki kiti. Shida iko wapi? Na kutamka hivyo Mheshimiwa Rais ni kuondoa lile dukuduku na kuwapa watu habari kwamba jamani, Kenya mpya hino, Kenya sio kuwa na fujo, Kenya sio na maneno. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema kitaeleweka. Ni kweli kitaeleweka. Mmoja akajitenga akasema mimi naitwa Tanga Tanga, akachukua jina lake zuri la dokta akaliweka kando, anasema mimi ni Tanga Tanga. Sasa ndugu yangu atakutangisha Wakenya. Wakenya wanachoka kutangatanga bwana, na hapa panjengwa daraja. Darajani ndugu yangu usipaende na kutangatanga, utaanguka kwenye maji pamoja na wafuasi wako. Tulia, njoo kwenye nyumba, kaa na wenzako, mpange masala ambayo yamepangika ya utulivu wa taifa hili, ili watu waweze kusonga mbele. Wakenya wamechoka.
Na mtazamaji, tuelekee Nakuru sasa ambapo mwanahabari wetu Ibrahim Karanja amekuwa akiwaangazia wagombea.